Ambia Mungu tunataka amani. Ambia Mungu tunataka salama. Ambia Mungu tunataka ushindi. Omba Mungu. Omba Mungu. Ambia Mungu kwamba unataka amani. Ambia Mungu kwamba unataka salama ya nchi hii. Mapasta wamoja wapande juu, wengine washuke chini, wengine waende kwenye kiwanja wakitembea pamoja na Wakristo. Mapasta wamoja waende pamoja na Wakristo huko kwenye kiwanja. Kila nafasi ambapo Wakristo wanakaa kwa maombi, mapasta wakae pamoja nao. Omba Mungu. Umwambie Mungu makusudi yote ya adui kwa ajili ya vita avikomeshe katika jina la Yesu. Ambia Mungu kwamba kila lolote ambalo linalopangwa kwa ajili ya nchi yetu lisilotokana na yeye, Mungu alibomoe. Ambia Mungu kwamba amani ya nchi yetu tunaitaka, na wala bila amani tutafanya lolote.
Tunataka amani,
Omba Mungu,
tunataka amani Baba yangu, tunataka usimame, nchi uisimame,
omba Mungu.
simamishe bendera ya
Poteza kila kusudi mbaya ambalo linalofanya tukose amani katika country hii ya Uganda. Kisha muomba Mungu, omba Mungu, omba Mungu. Omba Mungu haiwezekani. Nchi yetu imeshauriwa na vita na magonjwa. Omba Mungu.
Sambaza pepo
Funga kila nguvu zote za giza.
pepo ya wivu, sambaza pepo za vita.
Shamba ni lako Mungu, shamba si la mwanadamu, shamba mbali ni lako Mungu.
Yesu uje sasa mahali hapa tupate kukusifu, tupate kukuabudu, tukuone kwamba wewe ni Bwana.
Funga kila hewa zote ambazo shetani anafunga, ingekuwa heri Yesu. Bali ni shamba lako Mungu.
Wale ambao wako huko juu, warudie polepole. Ukiwa katika maombi na kumwambia Mungu inatosha, na kumwambia Mungu inatosha, tunachoka. Yeye kama tabibu mkuu asimame sasa na atende kwa ajili ya nchi ya Kongo, atende kwa ajili ya Ubembe, atende kwa ajili ya jamaa zetu, atende kwa ajili ya watoto wetu, atende kwa ajili ya mabinti zetu, atende. Omba Mungu. Mwamba uliopasuka ndani yako nijifiche, maji yale damu hiyo itokayo mbavu zako iwe dawa ya kuponya roho yangu na ubaya, iwe dawa. Polepole katika maombi na ubaya, kazi za rudia polepole, haziwezi hata ninde na kutenda singeweza peke yako, singeweza peke yako, Kwenu kuko Ebola. Tumwambie Mungu tunakataa. Tunakataa. Mpaka lini nchi ya Kongo itapata aibu mara ngapi? Kwa hapa naambia wapastere waombe. Watumishi wa Mungu muombe. Na Wakristo wote tuelekeze mawazo yetu kwenye province ya Nord Kivu. Ombea Goma, ombea Nord Kivu. Muombe. Viongozi wa wamama wote kwenye wako, kila mtu asimame mahali alipo. Viongozi wa wamama wa makomunote zote na makanisa zote, msimame. Awe wa Methodist, awe wa Erafe, au wamama wote wasimame. Viongozi wa wamama. Mwambie ule Mungu wa wamama. Mwambie ule Mungu wa wamama. Nyinyi kama waliotuzalia Yesu Kristo, ule Mungu wenu, ule Mungu wa wamama, mumwambie Mungu utuondolee aibu na atutetee na atetee jamaa zetu. Muombe Mungu. Mwinue mikono juu muombe ule Mungu wenu.
Mpaka lini aibu hizi katika nchi yetu? Mpaka lini Mungu? Tuondolee aibu Baba. Tuondolee aibu Baba. Utuhifadhi sisi nasi Mungu. Mungu, kubali sisi kama wana wako. Kubali sisi kama wamama wazazi. Mungu, linda jamaa zetu. Hifadhi jamaa zetu.
Mama mkurugenzi wa Kadafi asimame na aombe kwa ajili ya kufunga kipindi hiki, baada tutarudisha uongozi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu, tuko mbele zako tena muda wa mchana wa leo tukileta asante na shukurani mbele zako kwa ajili ya mema yote ambayo tumeyapokea kwako, kwa ajili ya wokovu ambao tumepata kwa bure. Ikiwa tuko hapa Bwana, tumeenda kuomba amani kwa ajili ya Ubembe yetu ambao tumeingia katika matatizo makubwa, matatizo ya masasi, watu kukimbia hapa na pale, matatizo pia watu wanasumbuka hata katika nchi yetu kwa namna ya Ebola. Bwana, tumekwisha kupata aibu ya ajabu. Bwana, simama kwa ajili yetu. Mungu, tuondolee aibu, tuondolee aibu Bwana, tunalia mbele zako. Tunajua ya kwamba tumekukosa wewe Mungu. Angalia huku kwetu Ubembe, watu wanaanza kuabudu wanadamu wenzao, wanaanza kuhesabu kama vile miungu. Najua ya kwamba Mungu, jambo hili hakika limekukasirisha wewe, basi utusamehe Mungu wetu, tuoshe, tunaanguka miguuni pako. Lakini Bwana, tunakusihi utukumbuke nasi tupate amani ya kudumu katika Ubembe wetu, ili watu waweze kuikaa pamoja na watoto wao Bwana kama awali. Watu wasikimbie kuachana, wamama wanatengana wababa, watoto wanatengana Walime watu wavune. Tuamini Bwana ya kwamba unasikia tunapomimina mioyo yetu mbele zako, si kwa bure. Tunajua kwamba uko Mungu ambaye unayesimama mtetezi wetu, ambaye unasimama Bwana. Naamini ya kwamba utatuamulia wewe mwamuzi mkuu. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana omba, amen.
Bwana asifiwe. Asante sana. Tunaamini ya kama Bwana ametujibia vilivyo vyema. Tunapoomba kwa imani, sema umepata. Na tunaona muda wetu unasonga songa hivi, tunakuwa na saa 7:30 sasa, na saa 9 tuko na ibada lingine. Kwa hiyo hatujue tutaruhusu vipindi gani, lakini tunaomba kama kuna tangazo, na kabla ya tangazo nafikiri tutatolea Mungu na tutaalika kwaya Uamsho Uvira. Kwa hiyo wimbo tunatoa nayo sadaka, na mbele tunasimamisha Kordo wa ISRM atakwenda kuomba kwa ajili ya kutayarisha watu kwa utoaji, ili watoe kile kitaleta nguvu mbele ya Baba, hapana laana. Karibu,
Tunaomba. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunasema asante na shukrani kwako, kwa maana wewe ulijitoa kuwa sadaka ya kwanza na ya kweli. Asante Bwana kwa yote unatenda kwa wana wako. Na sasa Mungu, kwa baraka hizi tunapokea kwako, tunatamani kukutolea Bwana. Tunaacha kila mfuko, kila mkono ndani ya mikono yako, na kila roho iliyokuwa hapa ndani ya mikono yako peke yako, upate kuongoza kila mmoja kwa ajili ya kutolea, ili tupate kupendezesha wewe Mungu. Asante kwa maana tunaamini ya kwamba Yesu utagusa kila mmoja, walio na mioyo migumu pungufu utawagusa Bwana, na wale ambao mfalme wa ajabu wote wana kitu, naamini ya kwamba unawabariki Bwana, kwa maana ni wewe Mungu unatubariki. Ni kwako Bwana tunatumainia, tukiamini ya kwamba Yesu kila mmoja atakuwa na kitu ambao atakutolea. Ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba hiyo, amen.
karibu haraka haraka, Uamsho Uvira, ili tutoe na tuendelee kutoa sadaka zetu. Na Reverend Lange atujue kama yuko hapa, atajitayarisha kwa kuja kuombea hiyo matoleo.
Bakechi babato, bakechi babato anga mwajanga. Toba eta, bakechi babato, bakechi babato, bakechi babato, toba eta, bakechi babato anga mwajanga. Ale Yesu kyo. Bakechi babato, bakechi babato, bakechi babato, toba eta, bakechi babato anga mwanja. Oh, bakechi babato anga mwanja. Eh, bakechi babato anga mwanja. Eh, imwakela bato anga mwanja. Eh, bakechi babato anga mwanja. Benu imwakela bato anga mwanja. Oh, bakechi babato anga mwanja.
Odi. Odi hapa.
Karibu.
Odi.
Inaletwa tena. Karibu.
Eh, mama. Mama, mimi niko nasikia njala mama, siekala pale, niko nasikia njala mie.
Asia tena.
Akao nisaidie.
Nikusaidie.
Ndio mama, niko juma mzima watoto hawakule.
Naona wako Mkristo, basi unisaidie.
Sasa weye, eh? Kila siku, kila siku, kila siku. Juzi ulikuwa hapa, jana ulikuwa hapa, tena leo unafika. Aye tu nikusaidie kila wakati. Mbona na Biblia inasema kila kitu kiwe na kiasi, eh? Mbona unazidi sana, eh?
Mimi nakia juu ya njala, si mwenye wa Kristo mama.
Hapana, hapana, hapana. Sikia nikwambie, mtu analombaka na kiasi, eh? Lakini weye leo, kesho, jana, todogo, aye tu.
Mama.
Tizama,
Nami nakuta unasoma Biblia.
haukufa hata kitu kimoja, huko kutembea au hata kilema hata nafasi moja, eh?
Mama.
Kwa sababu nalomba lomba iko juu ya nini?
Msi mmoja wa Kristo mama bakutusaidia.
No, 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 c'est pas possible.
Eh?
Kila kitu napaswa kuwa na kiasi.
Juma mzima mama watoto wabayakula mwangu banduku.
Hapana, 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 hapana.
Ni bwana zani wa Kristo ndio mtatusaidia.
Unazidi, unazidi, hapana.
Eh?
C'est trop, c'est mauvais.
Mama. Ndaenda kwa nani mie wabo mie? Ni bwana zani nakimbilia kwa Kristo ndio kwenye ndaponea. Watoto biko juma mzima bakule. Odi huku.
Karibu, karibu.
Odi mama. Mama, mimi nakuya kwako nisaidie mama. Hivi watoto wanakuwa na juma mbili hawakule.
Nikusaidie mama,
Mimi nakuya unisaidie mama.
nikusaidie mama. Ndiyo, nitakusaidia.
Eh?
Mbona unalia?
Mama, huku mimi natoka. Bana nitukana mingi ati kalomba lomba mama.
Mbona? Hapana, usilie, kwa sababu hata katika kitabu cha Ufunuo sura 2 na mstari wa 9 unasema ya kwamba hata watu watuzihaki, hata watu watutukane, tuko maskini, lakini tujue ya kwamba sisi ni matajiri mbele ya macho ya Mungu. Amen. Na Biblia inatuambia katika Wakorinto wa kwanza 13 na mstari wake wa kwanza unasema hivi, hata tuseme kwa lugha pasipo upendo ni bure. Na tunaweza kuwa na upendo na kama hatuna matendo ni bure. Lakini neno ambalo naweza kukwambia ni hili, uwe na moyo ya kwamba uko tajiri mbele ya macho ya Mungu, kwa sababu hata Wafulero wanaimba wimbo kusema ya kwamba habari na Yesu bari bagale na bugale bwabo butagamala.
Asante.
Na anayekuwa tajiri leo anaweza kuwa maskini kesho, na anaweza kuwa maskini leo anaweza kuwa tajiri kesho. Basi hayo, chunga nikubariki.
Mama, asante mama. Juma mzima watoto hawakule. Na basha nitukana tukana sasa mimi niko kalomba lomba mama. Mungu akubariki mama yangu.
Acha kulia.
Mungu akubariki.
Basi ikiwako faraja yote
Yakiwa matulizo yote, basi ikiwa faraja yote, yakiwa matulizo yote, ikiwa kwa ushirika wa Roho na huruma yote na rehema zake, ijalizeni furaha yangu, mapenzi mamoja, na pia mukinia moja. Msitende lote kwa kushindana, na
Mambo yake mwenyewe. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe. Ni wajibu kwetu sisi leo sisi leo Wakristo
Wakristo, tuangalie mambo ya wengine, tuwe na nia hiyo ndani ya mioyo yetu.
mambo ya wengine,
Ni wajibu kwetu sisi leo Wakristo,
sisi leo Wakristo
tuangalie mambo ya wengine, tuwe na nia hiyo ndani ya mioyo yetu.
mambo ya wengine, Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe.
Ni wajibu kwetu sisi leo Wakristo,
Sisi leo Wakristo
tuangalie mambo ya wengine, tuwe na nia hiyo ndani ya mioyo yetu.
mambo ya wengine,
Ni wajibu kwetu sisi leo Wakristo,
sisi leo Wakristo
tuangalie mambo ya wengine, tuwe na nia hiyo ndani ya mioyo yetu.
mambo ya wengine,
Asante sana wamama kwa kazi mnaoifanya. Hakika kuangalia mambo ya wengine ni mzuri na mna baraka ambapo watu hawazioni na macho. Asante, tunakaribisha tujue kama Suretanda yuko, basi kusanyisha haraka haraka papa 50 vikapo ili awakilishe imani ya Bwana kwake. Asante sana, Mungu awabariki kabisa. Ishakusanya basi, karibu Papa mkubwa.
Tuombe Mungu. Baba Mwenyezi, Mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu zote, Baba wa upendo mwingi, ambaye umetangulia kumtoa mwana wako wa pekee Yesu Kristo kuwa dhabihu na sadaka isiyo na mawaa kwa ajili ya wokovu wetu, kwa ajili ya ukombozi wetu. Hayo umeyatenda ili kutufundisha itupasavyo kufanya. Ikiwa wewe umetoa, lazima na sisi tujue kwamba tunawajibika kufanya hivyo, sababu tuige mfano wako. Ndio maana wana wako na binti zako, watumishi na wajakazi wako, manabii na makuhani wamesimama mbele zako kutoa zaka hizi. Zilipokuwa mifukoni mwao zilikuwa zao, lakini walipozitoa imekuwa mali yako. Asante Mungu, utaibariki. Ubariki wote walionyoosha mikono yao, uongeze mazao. Waliotoa mifukoni pamebaki utupu, Baba ongeza zaidi ili wapate kukutolea zaidi. Na wale ambao wakutoa, ikiwa wamekosa, Mungu uwape moyo, uwape mazao, uwape mapato ili wakutolee siku nyingine na saa zingine. Na zaidi ya yote zote, tutoe roho zetu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kukupendeza Mungu. Acha sadaka hii itende kazi nyumbani mwako, amani na salama iendelee. Kemea kila pepo mbaya ambaye inaweza kusumbua na kuharibu yale ambayo watu wako wanatafuta na kufanya. Amani na salama yako itutawale sote kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Basi tunateremka kwa kumaliza maliza.
Kama tunaalika sekretaria, kama iko na tangazo moja tu inayohusu mchana, usitupatie ile yenyewe inahusu masiku yote, ya mchana tu. Asante.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kweli tangazo moja tunayo ni kwamba ya kwanza tunasema Yesu Kristo ni Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Na tangazo la pili ni kusema kwamba hapa tunasikia watu wa mafiga wanasema kila mtu akae nafasi ambayo amepangishwa kwa ajili ya kupata chakula. Na kwa chumba cha coordination wanasema kwamba hapo wanaandalia tu ni watu wa coordination na SEA. Ni kusema kama uko nafasi kwa unapangishwa, labda uko mtu wa coordination, lakini uko nafasi kwa unapangishwa, ukae pale kwa unapangishwa kusudi wakupatie chakula. Mungu atubariki. Amen.
Basi kilicho na mwanzo ni sherti kiwe na mwisho wake. Na kwa hiyo tunaalika Papa Revera Cyprien kutoka 34 Kadaf aje ili abane kwa baraka za mwisho. Karibu Papa Revera, na sote tuwe wima. Na kwa jina lake Yesu kila goti litakunjwa, watu wote watakiri kwamba Yesu ni mfalme. Jina kuu, jina zuri la matumaini yetu, jina kuu, jina zuri la furaha ya mbingu. Karibu Revera.
Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante kwa kipindi cha kwanza ambacho tumekimaliza. Tunashukuru kwa neno nzuri Mungu ambalo umelileta, neno la kutupatia nguvu kukaa katika imani moja, Bwana, kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wetu, kupokea nguvu za Roho Mtakatifu ambazo zitatuwezesha sisi kupokea ule moto kutoka mbinguni hata kuondoka katika ulimwengu mzima. Baba, tunahitaji mapumziko haya leo, mapumziko mema. Tunaomba kwa ajili ya wote ambao tayari Baba umewaandaa wako hapa, na wale watakuja tena kwa ibada ya jioni, tunawaombea wape nguvu ya kurudi tena katika jina la Yesu tunaomba, amina.
Amen.